Rawa al-Bukhari fi sahihihi an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala wakalani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bihifdhi ta'ami Ramadan, bihifdhi zakati Ramadan. Al-Imam Bukhari katika sahihi yake amesimulia na kupokea hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira, akitaja Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa jukumu la kulinda zakatul fitri zilizokuwa zikikusanywa wakati wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jukumu la ulinzi na kuzihifadhi kapewa Abu Huraira. Ndio maana akasema wakalani Rasulullahi bihifdhi zakati Ramadan. Anasema faatani au faatani atin, wakati yuko katika majukumu yake ya kulinda zaka ya Ramadhan, alinijia mtu, akaja mjaji, wa akhadha yahthu ila at-ta'am. Mjaji huyo, mtu huyu aliona shaba kama kivuli hivi, akamwona mtu anakuja, lengo lake ni kwenda kuchomoa na kuchukua katika chakula kilichohifadhiwa. Anasema fa akhadhtuhu, hakuwahi, nikamkamata. Faqultu lahu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumkamata nikampa kabisa, lengo langu mimi na kupeleka kwa Mtume Muhammad. Na huu ni wizi, mali imehifadhiwa, wewe unatoka zako huko unakwenda kuchukua bila ruksa, na unajua ukipelekwa kwa Mtume aliyeteremshiwa Qur'ani inasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, utarudi huna mkono. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo ndiyo yupo ile sultatu tanfidhiya wanayoizungumzia ulamau sharia, ndio mwenyewe. Na hapa tunapata durus katika fiqhi mbalimbali kwamba wewe kama Muislamu ile sheria huwezi kuitekeleza wewe kama wewe. Ingekuwa sheria inatekelezwa individually hivi, watu nimemkamata anaiba, lete panga, kata mkono. Si wewe mwenye kutekeleza hayo. Ingekuwa kuna chaos au faudha katika dunia, ingelikuwa sheria utekelezaji wake ni kwa aina hiyo, kwamba tumemkamata anaiba, hukumu yake ni nini? Tunamkata mkono. Hapana, ile sultatu tanfidhia lazima iwepo, mamlaka ya wale wenye kufanya vile. Shekhe wetu Mungu amrehemu, Sheikh Shamim alikuwa akitufundisha hapa katika msikiti usulul fiqh, alikuwa akiyataja sana mambo hayo. Ndio maana Abu Huraira kusema mimi naijua sana Qur'ani na hukumu naijua, si unaiba, nimekukamata, kata mkono. Hapana, la arfa'annaka ila rasulillah, takupeleka kwa Mtume. Akampeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kabla hajafika kule, yule bwana akalalamika, akamwambia ana dhu haja wa alayya iyalun wa indi au hajatun shadida, ndugu yangu nakuomba usinipeleke, dani, niache, nisamee. Kwanza mimi ana muhtajun, mimi nahitaji, Mimi ni maskini, mimi nina shida. Wa dhu iyalin, na watoto. Wali hajatun shadida, na imenifika kooni, shida ni kubwa niko nayo, niko katika amasil haja chakula, naomba msamaha. Akamsikitikia Abu Huraira huyu bwana. Abu Huraira anasema farahimtuhu fakhallaitu sabilahu, alivyosikitika nikamsikitikia, nikamhurumia. Mtu anakuambia ana watoto, anakuambia ana shida kubwa, haja kubwa, na mimi nikamhurumia nikamwachia. Falamma asbahtu, nilipopambaukiwa nikamjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufika tu hajamueleza Mtume kilichotokea, Mtume ndo aloanza kumuuliza Abu Huraira, ya Aba Hurairata, ma faala asiruka albariha. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Mtume anapewa habari, kana kwamba alikuwa naye Abu Huraira usiku. Akamwambia, ewe Abu Huraira, mateka wako ilikuwaje habari yake jana? Ma faala asiruka albariha, alifanyaje mateka wako jana? Yani nieleze habari za yule uliyekamata jana, ilikuwaje? Hata hajaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira kushangazwa na hili, lianna Aba Huraira ya'lamu anna rasulallahi yuha ilayhi, anajua kwamba habari zitakavyokuwa katika hii dunia Mtume anapewa habari na Allah. Kwa hiyo alipomuuliza kafanyaje mateka wako, akamwambia Rasulullah, shaka hajatan shadida wa zaama anna lahu iyal, alinishtakia mateka wangu jana usiku, akalalamika alivyodai kwamba ana watoto na yeye yuko katika kuhitaji. Farahimtuhu ya Rasulallahi wa khallaitu sabila, nikamsikitikia nikamwacha. Mtume akamwambia Abu Huraira, faqal, Mtume akasema ama innahu qad kadhabaka wa sayaud. Abu Huraira, we nakwambia hivi, huyo kisha kudanganya na nakuhakikishia atarudi tena. Abu Huraira anasema fa'alimtu annahu sayaudu liqauli rasulillah, mimi nikarudi zangu nyumbani, lakini nina hakika kwamba huyu bwana atarudi kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa watu walikuwa hawana shaka yoyote kwa anachokizungumza Mtume. Wenye shaka na vituko ni sisi huku kwa hadithi za Bwana Mtume, na si hadithi tu za Bwana Mtume, mpaka aya za Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unasikia Mwenyezi Mungu anakuambia waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu. Unasema habari hizi ni kweli, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia, unasema lakini ni kweli maneno haya. Unashaka shaka kwa maneno ya wahyi, Uislamu wako utakuwa wapi? Abu Hurairah sema alimtu annahu sayaudu, nikajua kwamba atarudi tu huyu. Liqauli rasulillah, kwa maneno alionambia Mtume, ama innahu qad kadhaba au kadhabaka wa sayaud. Anasema faraqabtuhu farasadtuhu. Sasa siku iliyofuata niliyoambiwa na Mtume atarudi, sasa ndo nikamlimbika hasa, yani nikawa namsubiri kwa hamu, najua atakuja, nikawa naanza kufuatilizia atatokezea wapi, nikawa aware, anajua atakuja kama alivyosema Mtume. Faraaituhu yahthu, akawa huyo anamuona anaelekea kwenye chakula, anachukua. Anasema fa akhadhtuhu, nikamkamata tena. Faqultu lahu, nikamwambia la arfa'annaka ila rasulillah, leo sasa nakupeleka kwa Mtume.
Faqala li da'ni ana dhu hajatin wa alayya iyalun wa li hajatun shadida. Nilivyomkamata kalalamika kama juzi, na kuomba niachie, mimi nina watoto nyuma yangu wananisubiri huko, lakini pia nina shida, sikuiba tu, sikuja kuchukua tu hivi hivi, shida ndio ilionipeleka. Haya ndio maneno ya wezi wengi, nina shida mimi. Abu Huraira asema leo alivyolalamika nikamwachia, baada ya kumhurumia tena. Abu Huraira alikuwa na huruma. Farahimtuhu wa khallaitu sabilahu, nikamhurumia nikamwachia tena. Nikaenda kwa Mtume asubuhi, akaniuliza tena swali aliloniuliza Mtume, ma faala asiruka albarihata ya Aba Huraira, kafanyaje mateka wako mtuhumiwa wao uliyomkamata kafanyaje? Anasema ya Rasulullah, kama kawaida yake, shaka liya hajatan shadidatan wa zama anna lahu iyal, aliniambia na watoto, alinishtakia haja, nikamhurumia nikamwachia. Mtume akamwambia tena Abu Huraira, ama innahu qad kadhabaka wa sayaud, nakwambia tena na leo kakudanganya tena na atarudi tena. Huyu jamaa alikuwa sugu, kila akikamatwa anarudi tena, anaomba radhi, alafu anakhalifu, anarudi tena. Abu Huraira akasema sasa nikamsubiri tena, nikajua maneno ya Mtume hayadondoki. Akaja tena mara ya tatu, fa akhadhtuhu, nikamkamata tena ya tatu. Nilivyomkamata tena akanambia, ndugu yangu, mimi nina haja na watoto, yale yale. Akamwambia innahu la thalithu marra, hii ni mara ya tatu, hii ni mara ya tatu, maneno ndo yale yale unaniambia. Thumma tazumu annaka la taud wa taud, hii mara ya tatu ulikuwa unadai kwamba hurudi na unarudi. Ya kwanza ulisema hivyo hivyo, ukasema hurudi ukarudi. Ya pili hurudi ukarudi. Ya tatu leo unaniambia yale yale, la arfa'annaka ila rasuli, leo moja kwa moja unakwenda. Yule akamwambia da'ni, niachie, ukiniachia fa inni uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, ukiniachia zawadi yangu nitakusomesha na kukufundisha maneno, Allah atakufaa na maneno hayo, maneno makubwa, maneno mazito, kinga nzito, yanfa'uka Allahu biha. Na masahaba wa Mtume walikuwa na kiu ya elimu, na Mtume aliwaambia elimu ndo yetu tena, alhikmatu dhalatu lmumin ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Kwa hiyo niachie, ukiniachia uallimuka kalimatin yanfauka Allahu biha, nitakusomesha mambo ambayo yatakufaa kweli kweli wewe. Qala wama hun, Abu Hurairah akamuuliza ni maneno gani hayo? Akamwambia sasa nisikilize, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ayatul kursi, idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi fa innaka in fa'alta dhalika la yazalu min Allahi bika hafidhun hatta tusbih. Akamwambia maneno yenyewe ni haya, ukienda zako kulala usiku, idha awaita ila firashik faqra ayatal kursi min awwaliha ila akhiriha, isome ayatul kursi. Ukiisoma mwanzo mpaka mwisho, hatuacha Mwenyezi Mungu kukuhifadhi, Kuanzia wakati umelala umesoma mpaka upambaukiwe. Kisha akamzidishia akamwambia, wala yaqrabuka shaitan. Shetani si ndo mnamuogopa? Wengine wana hofu naye sana, wengine ndo wasiwasi mkubwa, na ndo adui yetu mkubwa. Wala hatokukaribia kabisa, sio kuja kwako, hakaribii. La yaqrabannak. Asema alivyonifundisha hivyo nikamwachia, kwa sababu deal yetu niachie, nitakufundisha. Akaniambia maneno haya ukiyasoma haya, la yazalu alaika min Allahi hafidh, hatoacha Allah kukuhifadhi, hatoacha kukuhifadhi hata tusbiha wala yaqrabuka shaitan, wala shetani hatakuwa karibu nawe. Anasema nikamwachia, khalaitu sabila, nikaenda kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniuliza, ma faala asiruka albarihata ya Aba Huraira, ilikuwaje jana tena? Mtume kama anapata habari zote ile zinazoendelea, akaambia Rasulullah, zaama annahu yuallimuni kalimatin yanfa'uni Allahu biha, alidai kwamba atanifundisha maneno ambayo Allah atanifaa kwayo, akanifundisha. Maneno gani? Akaniambia Ayatul Kursi, hii sura Al-Kursi, aya ya Al-Kursi. Nikaisoma hii mpaka mwisho, sitokaribiwa na shetani na nitakuwa katika hifdhi ya Allah mpaka kupambaukiwe. Sikiliza taaliki ya Mtume. Mtume akamwambia, ama innahu qad sadaqak wa huwa kadhub, ama hapo mateka wako kakuambia ukweli, hali ya kwamba yeye mwenyewe ni muongo mkubwa. Angalia Kiswahili, angalia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyo comment kuhusu habari ya Abu Huraira. Yani vipi kasema kweli wakati yeye mwenyewe ni muongo mkubwa? Atadri man tukhatib mundu thalathin ya Aba Huraira? Sasa swala linakuja, kwani wewe Abu Huraira unajua siku tatu hizi zote unaongea na nani? Yani huyo mateka wako nani? Akaambia Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui naongea na nani ya Rasulullah. Akaambia dhalika shaytanun, dhalika ash-shaytan. Ukisikia shetani, Iblisi ndio huyo. Alikuwa Iblis laanatullahi alayhi, kaja kuiba chakula cha zakatul fitr, kakamatwa na Abu Huraira, kadai ana watoto na kamfundisha Abu Huraira mwisho Ayatul Kursi. Sasa unaunganisha Ibilisi na Qur'ani ni wapi na wapi? Ibilisi na kusomesha watu maneno ya kinga ni wapi na wapi? Maneno aliyoyasema ni ya kweli, lakini yeye mwenyewe muongo mkubwa, kadhub ala wazni faul, kadhub. Na ndipo unaposikia watu wanakuambia da'il kadhubata la yakun laka sahiban innal kadhiba yashinu au yushinu hurran yashabu yatika yahlifu bi annahu bika wathiqun fa idha tawara anka fahuwa alaqrabu yasqika min tarafi lisani halawatan wa yarughu minka kama yarughu thalabu. Mshairi aliwahi kusema maneno haya akitaja neno hili kadhub, anasema da'il kadhubata la yakun laka sahiban, achana na mtu muongo, usiwe rafiki naye. Innal kadhuba yushinu hurran yashabu, muongo humchafua mpaka yule mtu muungwana anayefuatana naye. Kwa sababu umefuatana na muongo, watu watakuona na wewe ndo yeye, kwa sababu innal bahaima ala ashkaliha taqa'u, ndege huwa wanaruka with the same feather. Lakini pia Wamasri wana maneno wanasema, ulli man tusahiba ulak man ant, yani niambie unafuatana na nani, mimi nitakwambia we ni nani. Yani nielezee tu rafiki zako basi, alafu usiji introduce, mimi nitakujua Na kukufahamu kupitia watu wako unaofuatana nao. Qul liman tusahib au lak man ant, kwa sababu mnafuatana, mnaoana, mna tabia zenu ziko sawa, kwa sababu njiwa huruka na njiwa wenzake na kunguru akaruka na kunguru wenzake. Huwezi ukaona kundi la njiwa katikati yao kuna kunguru wanaandamana naye. Ndo akamwambia dai lkadhubata la yakun laka sahiba inna alkadhuba yushinu hurran yashabu. Kwa nini? Anasema yalqaka yahlifu biannahu bika wathiqun. Kadhuba huwa anaapa mtu mwongo, kwa wallahi mimi nakuamini sana, mimi nakutegemea sana, mimi na trust na wewe sana, bika wathiq. Lakini anasema wa idha tawara anka fahuwa alaqrabu, akikupa mgongo tu yeye si binadamu, ni scorpion. Fahuwa alaqrabu. Nasema yasqika min taraf lisani halawatan, hukunywesha kutokana na ulimi na ncha ya ulimi wake utamu, maneno yake yani utamu. Lakini anasema wayarughu minka kama yarughu thalabu, lakini ile sauti ya mbwa mwitu ile, ile ndio inayo koroma ndani ya moyo wake, ndani ya roho yake, ndani ya dhamiri yake. Maneno mazuri, lakini huku ndani kubaya kweli kweli. Huyo ndo kadhub. Pia mshairi mwenye hikma mmoja alisema, idha kunta kadhuban fakun dhakuran, yani ukiwa muongo sana kumbukumbu uwe nayo pia. Yani ukidanganya sana usikose kusoma somo la kuwa na kumbukumbu hata katika uongo wako, kwa sababu mtu muongo hudanganya mpaka akasahau, na hiyo ndio kawaida. Na ndio maana maadvocate na mawakili wanajua fani ya kumtega mtu, na kule mahakamani na kule wenye kukuuliza habari ya wanaweza wakakuuliza mambo hayo kwa hayo kwa muda mpaka ukauza hawa hawana akili, usiokuwa na akili wewe. Wanajua hawa kwamba ikiwa ni uongo, kuna pahala uongo utajitokeza tu. Statement hiyo hiyo unaiandika leo, kesho unaambiwa andika tena, kesho unaambiwa eleza tena, unachukuliwa maelezo hayo kwa hayo. Sasa kama ni muongo, uwe na kumbukumbu, utakuja kuweka uongo mwingine pahala ambapo sipo. Kwa ajili hiyo basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu ametupa silaha mbali mbali, lakini kuzitumia hiyo kazi. Mimi huwa nashtakiwa na vijana wengi kuhusu habari ya ashbah, shetani, maibilisi, mwanga, wachawi. Lakini kijana wa Kiislamu unamuuliza unapokwenda kulala unasoma nini? Hakuna kitu. Analala kwa earphone na music na ndani yake maneno mengine, alafu anaamka anakutakia nimeota vile, nimeota nabanwa hivi, nimeota hivi. Mambo mengi yanatokea. Wakati Mtume anasema unapokwenda kulala, Bibi Aisha katika hadith anasema Mtume alikuwa akitaka kulala anasoma qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha anapuliza katika viganja vyake, kisha anapakaa katika mwili wake kila pahali anapopapatia, alafu analala. Mpaka alivyokuwa Mtume anaumwa mgonjwa, basi alikuwa akimfanyia yeye ruqya, anapakaa. Sasa mimi na Mtume, wewe na Mtume, sisi na Mtume, nani hasa ana haki ya kutafuta usaidizi? Wewe unaenda kulala tu unajitupa kitandani kama gunia la mkaa, alafu unashtakia. Hizi silaha unamwachia nani? Na, lakini pia hii hapa tumefunzwa jambo, japo aliyefundisha siye, lakini huyu anajua, kwa sababu Ibilisi hakuwa mtu mjinga, alikuwa msomi na anajua channel zote, na ndio maana akasema nakwenda lakini nitawapoteza. Anajua zile channel kupoteza, anajua afanye nini.
Anajua namna ya kumwataki mtu na kumshambulia. Mara nyingine anaweza akakupeleka kidogo kidogo, liannahu lahu min aldhakai walabqari yastati'u an yuzayyina libni adama su'a amalihi fayarahu hasana. Hayo yote anayajua Iblis. Kwa hiyo ile dawa yetu anaijua na maradhi yetu anayajua. Ndio maana akamwambia Bwana Mtume sadaqak, alivyosema utakuwa na hifadhi na utakuwa hukaribiwi na shetani. Innahu sadaq wa huwa kadhub, lakini ni muongo yeye mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe hakuyafuata hayo, yeye mwenyewe hayataki hayo, yeye mwenyewe aligombana na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo hayo. Basi tuwe na kinga, tufuatilie sana watoto wetu, tuwafanyie ruqya. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapa ruqya wajukuu zake Hasan na Husain, tuzifuatilie. Uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hizi ni kinga kubwa ambazo Mtume alikuwa akisoma na kuwasomea watoto wake, wajukuu zake. Tuzisome, tuwasomee watoto wetu. Bismillahi alladhi la yadur ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Uthman ibn Affan kasimulia katika hizo hadithi kwamba mwenye kuyasema maneno haya basi Allah kama kayasema jioni atahifadhiwa mpaka asubuhi, kama kayasema asubuhi atahifadhiwa mpaka jioni. Hizi silaha hizi unazo, kwa nini hutumii? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna rasulana Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Ndugu Waislamu, zabibu huwa ina steji tatu. Steji ya kwanza ya tahasram, steji ya pili ya tazabab, steji ya pili ya taannab, steji ya tatu ya tazabab. Zabibu steji zake ni tatu. Steji ya kwanza huwa ni steji kama vile tunavyoiona nazi. Nazi huwa kuna vidaka, alafu kuna madafu, alafu kuna koroma, alafu kuna nazi. Na vile vile zabibu huwa kuna kitu kinaitwa tahasrum. Insaha tabir, hivi ndivyo vidaka kabla haijafika kuwa zabibu. Mwanzo mwanzo inatoka stage ya tahasrum inakwenda inakuwa inab. Inab ikitoka kwenye stage ya pili ya inab ndipo inapokuwa zabibu, hapo imeiva. Miongoni mwetu talabatul ilm kuna watu yatazababuna qabla an yatahasramu, kuna watu hufikia kuwa nazi kabla ya kupitia kuwa vidaka. Kama nimetumia falsafa nitachambua nini maana yake. Katika wasaya ambazo zinawafaa mno talabatul ilm ni kutokimbilia kuitwa shekhe.
Bali wewe uwe unakimbia hasa, unakimbia kupewa misifa, unakimbia umashuhuri, unaukimbia umaarufu, unakimbia majukumu ya kutwishwa eti wewe ni mufti. Watu wa zamani walikuwa wakisema atakayechaguliwa kuwa kadhi wa watu, wanatumia neno wanasema faqad dhubiha bighairi sikin. Ukiona wamekuchagua kadhi, ujue wameshakuchinja bila ya kisu, kwa sababu wapo miongoni mwa makadhi Mtume akasema hawa wanakwenda motoni direct kutokamana na yale majukumu ambayo wanayapata kule. Sasa usione kupewa majukumu au kupewa cheo au mashuhuri au kutajwa tajwa, shekhe wetu, hizo ni sifa. Hawa wanakutekeleza, wanakuteketeza, wanakupeleka pabaya. Maana Abdullah bin Umar mwanafunzi wa Mtume alikuwa akifuatwa kwa ajili ya fatwa, alikuwa akizikimbia, alikuwa akiwaambia aturiduna an taj'alu dhuhurana jusuran ila nari jahannama yawma alqiyama taquluna aftana bihadha Abdullah ibn Umar, mnataka kufanya migongo yetu ndio madaraja ya kwenda motoni siku ya Kiyama, mkiulizwa aliyewapa fatwa hii Abdullah bin Umar. Fatwa ni masulia. Cha ajabu ni watu sasa kuikimbilia, kutaka yeye ndo awe mufti, kutaka yeye ndo awe shekhe, kutaka yeye ndo awe na ule umaarufu unauona hasa. Na leo ni kitu kidogo tu, ukitaka kuwa maarufu sana, fungua channel yako ya YouTube afu anza kutukana. Baina lailatin wa duhaha utapata 100K, alafu utaanza kupata hela tena. Tafuta wale watu ambao unaona watu wengi wanawasikiliza, anza kuwa-attack. Majahili hawa hawana elimu yoyote, yaani elimu ninayo mimi. Khalif tu'raf, kuna kaida inayosema hiyo, nenda kinyume nyume na watu utajulikana. Ana a'lamu anna min ash-shabab man yattakhidhu su'a al-akhlaqi dinan al-yawm, najua kwamba wapo talaba vijana ambao wamezichukua tabia mbaya zao ndo dini leo. Yani kila ukitukana ndo watu, hey, jamaa hodari kweli kweli, anawapa live. Maskini watu wanakwenda kama vile wanachungwa chungwa na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa usifanye haraka kwenda kuwa mufti. Huu mufti unakuja tu wenyewe, wala usifanye haraka kwenda kuwa shekhe. Huu shekhe utakuja tu, hata ukijificha itadhihirika tu kwamba kumbe kuna alimu mkubwa sisi hatujui. Sio lazima utukane watu mitandaoni ili tusrifa andhara nnas, yani watu watanabaishi kwamba mi nipo huku. Haina haja hiyo. Laqad tazabbaba qabla an yatahasram, amekuwa zabibu kabla hajawa kidaka. Stage hii kwanza, usichupe kule. Ndio maana ulama sharia katika mirath wana qaida wanasema man istajala bishai'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, mwenye kufanya haraka ya kukipata kitu kabla ya wakati wake, punishment yake anahukumiwa kwamba si halali yake kile. Nini maana yake? Stajala shay'an qabla awanihi, amefanya haraka ya kutaka kitu kabla wakati wake. Ni kama mtu asimame amuue mzee wake kwa lengo la kwamba apate kumrithi. Hamjui kama kuna vijana wanafanya hivyo? Anaona baba ana pesa nyingi sana, Na yeye anajua kwamba mimi kuzipata hizi pesa ni njia moja tu, huyu mzee afe, na hafi. Akatafuta shortcut, akamuua muwarithahu famata. Yeye anakwenda sasa, kishakufa, mrithi ni mimi. La, sheria inamwambia istajalta shay'an qabla awanihi yuaqabu bihirmanihi, umefanya haraka ya kitu kabla wakati wake, subiri tu afe kifo cha kawaida, mali itakuja kwako, lakini umemuua, hupati mirathi. Miongoni mwa watu ambao hawarithi ni huyu. Tazabbaba qabla an yatahasram. Lakini pia kuna hukumu katika hikam. Mmoja anatuambia maneno ya hikma, anasemaje? Asema man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda lihawanihi. Man tasaddara qabla awanihi, talabatul ilm, yahifadhini haya. Man tasaddara, mwenye kujipeleka kimbele mbele, qabla awanihi, kabla ya wakati wake haujafika, faqad tasadda lihawanihi, jua kwamba huyu katika yale maovu mabaya, kudhalilika, amepiga mbizi katika udhalilifu. Man tasaddara qabla awanihi faqad tasadda lihawanihi. La tatasaddaru qabla awanik, usijipeleke, usijipe, wacha watu wakupe. Usitafute umashuhuri kwa thamani yoyote. Unaweza ukatafuta kwa hiyo thamani yoyote, lakini sio kwa migongo ya watu na kuwavunjia watu heshima na matusi. Sio vizuri kama wewe talibul ilm. Hii ni nasaha, na yote ambayo tunayatoa na tunamwomba Allah atujalie sisi ndio tuwe nayo kabla ya nyinyi ambao mnanisikia, kwa sababu dobi lengo lake huwa akiletewa nguo za mteja wake ni kuzifua amfurahishe mteja wake, lakini atashtuka kwamba mikono yake yeye ndio iko safi kabla ya nguo za mteja wake. Na mimi ninayesema hapa kwenye mimbar, hakuna siku niliyomtukana alim, awe nakubaliana naye au maneno yake nimeyaona katika muntalaq wa mashekhe zetu au nakhalifiana naye, kwa sababu tulifundishwa hivyo. Nilikuwa katika chuo kimoja pale Mombasa, kuna mwalimu maneno yake mpaka leo bado yana run katika masikio, sema iyyaka an tattahima aliman min alulama, iyyaka thumma iyyaka. Wewe kijana, akituambia wanafunzi wake, usije ukamtuhumu vibaya alimu yoyote katika ulama, iwe umekubali au hujakubali maneno yake, iwe umempenda hujampenda. Ndio maana anasema ukitaka kupata radhi za Allah uwe na pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waheshimu warithi wake, alulama, akrimu alulama, ahibbahum. Kama hupendi, huwezi kuwapenda, basi usiwachukie, wewe ndo unawatukana. Tujitahidi sana tunaosoma, tufuate miko ya elimu ili tufaulu. La tatazabbabu qabla an tahasramu, la tatasaddaru qabla awanikum. Mwenyezi Mungu awapeleke katika kila la khairi, awatoe katika kila la shari. Talabatul ilm. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wallahu ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli alkhabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ضمّ، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين.